Mimi naitwa kwa majina naitwa Emmanuel Kipapi, ni muumini wa Mlima wa Moto. Napenda kukukaribisha kwenye kongamano la Shilo litakaloanza tarehe 4 mwezi wa 12 mpaka tarehe 11 mwezi wa 12. Mpendwa wetu, fika kwenye kongamano hili ambalo bishop wetu amelitangazia kwamba neema imefunuliwa. Uje ukutane na Mungu. Uje ukutane na neema ambayo inakutoa sehemu moja kukupeleka sehemu nyingine. Nakukaribisha sana mpendwa, popote ulipo, ufike katika madhabahu ya Mlima wa Moto ambapo litafanyika kongamano kubwa kabisa ambalo linawatoa watu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Katika kongamano hili tutakuwa na wanenaji wakubwa kabisa, wanenaji wa watumishi wa Mungu. Tuna mtumishi wa Mungu Dastan Maboya,
Usifanye mambo ya masiara. Hakuna gonjwa baya kama tezi dume. Hakuna gonjwa baya kama HIV. Ni ngumu. Mimi niliuguza kaka yangu mpaka akafia mikononi mwangu namna hii. Alafu nikamwambia Mungu, kwa nini hukunisikia? Anasema hujanitafuta Dunstan. Ndipo hapo nilipoanza kutafuta Mungu kwa bidii. Anasema kumbe ukimtafuta anaonekana. Ukimtafuta anaonekana. Hii ni special gift to tap this grace.
Tuna mtumishi wa Mungu T Mwangi kutoka pale Kenya,
You must identify with the birds of your caliber.
Lazima utambue na pale ulipozaliwa.
You are not ordained to walk on the ground.
Nasema hujawekwa kutembea kwenye ardhi,
You are ordained to fly where other birds don't fly.
umewekwa kupaa mahali ambapo ndege wengine.
Oh, Jesus.
Nasema Yesu wangu,
You are ordained to go above the storms and above the winds.
nasema umewekwa kuenda zaidi ya
tuna bishop wetu Rose Mgetta ambaye ni mwenyeji.
Yuda akiona pesa anachanganyikiwa. Yuda akiona pesa ni bora asile. Yuda akiona pesa anatapatapa. Mahali ulipo Yuda, shika moto haraka.
Ninakukaribisha sana. Hawa ni watumishi wa Mungu ambao ukikutana nao hautatoka kama ulivyo. Nina uhakika kwa sababu nimewafuatilia na nawasikiliza. Ni watumishi watakao kutoa sehemu moja kupeleka sehemu nyingine. Tutakuwa na mwalimu Paul Msami, ni mtumishi wa Mungu, huyu atakuwepo kwenye kongamano hili.
Ukitaka hekima, kula kutoka kwenye hekima. Kaa na watu waliokuzidi vitu, ambao unaona wana neema ya Mungu ndani yao. Na kuna watu wengine unaweza ukawaona ukawadharau, lakini kumbe Mungu ndio amewapa neema hao watu wakuvushe.
Pia tutakuwa na waimbaji, yani wale waburudishaji kutoka Kinondoni Revival Choir ya pale Kinondoni, na tutakuwa na Goodluck Msuya, na pia tutakuwa na kwaya zetu za hapa Mlima wa Moto ambazo zinafanya vizuri sana, kwaya ya Joy Bringers na The Happy Choir. Mimi binafsi ninamshukuru Mungu katika Shilo mbalimbali ambazo zimepita mahali hapa, hazijawahi kuniacha bure. Nimekutana na Mungu na hata sasa nilivyo ninaishi kwa sababu najua ni neema ya Mungu ambayo huwa ninakutana nayo kila mwaka kwenye Shilo, na hata Shilo hii sipangi kukosa kwa sababu Mungu ananiweka kwenye nafasi ambazo kwa akili na nguvu zangu siwezi kuzifikia, lakini kwa neema ya Mungu ninazifikia. Katika Shilo zilizopita Mungu amenipa ofisi pale Kariakoo. Nina ofisi yangu ya masuala ya ufundi simu ambayo kwa akili zangu na fahamu zangu nisingeweza kuipata, lakini kwa neema ya Mungu nilijikuta nipo kwenye hiyo ofisi. Namshukuru sana Mungu. Kwani naamini hata katika Shilo hii Mungu atanitendea mambo makubwa zaidi ya yale ambayo amewahi kunitendea. Ninakutia moyo hata wewe mpendwa unayesikiliza wakati huu ya kwamba yawezekana umepambana sana kwa nguvu zako, umepambana sana lakini umeshindwa. Hebu njoo katika kongamano hili. Mungu afanye kwa wakati wake. Mungu akuweke panapo nafasi. Maana Mungu anasema hivi, kuna maneno Biblia inasema hivi, yeye Mungu ndio huwapa utajiri na heshima hutoka kwa Mungu. Yawezekana umetafuta utajiri bila mafanikio. Hebu njoo katika Shilo hii. Wewe ambaye umetafuta kazi, wewe ambaye labda una matatizo ya kiafya, wewe ambaye unapitia changamoto mbalimbali, kodi ya nyumba imekuwa ni tatizo, njoo katika Shilo hii ukutane na Mungu ambaye yeye ni mtoa vyote, ni Mungu wa vyote. Atakupa vile unavyohitaji na mahitaji yako yote yatatimilika katika jina la Yesu.